Bwana asifiwe. Nafurahi kuwepo hapa pamoja nanyi, pamoja hasa kwa sababu tupo pamoja na Bwana Yesu. Where two or three are gathered together,
Wawili watatu wanapokutanika pamoja,
there am I.
hapo ndipo nipo.
And that is true.
Na hii ni kweli.
Where two or three are gathered together,
Mahali ambapo wawili watatu wanakusanyika pamoja,
already it represents the body of Christ,
tayari inawakilisha mwili wa Kristo
according to the words of Jesus.
kulingana na maneno ya Yesu Kristo.
And for reasons that are known to God's wisdom and grace,
Na kwa sababu ya sababu zinazojulikana kwa hekima ya Mungu mwenyewe,
He works in special ways
anafanya kazi kwa namna ya pekee kabisa,
when we gather together.
hasa tunapokutanika pamoja.
And so you might experience a blessing when the saints gather together
Na unaweza kushiriki katika baraka wa Kristo au watakatifu wanapokutana pamoja,
that maybe you don't experience at home.
au kile ambacho pengine ukiwa nyumbani kwako peke yako huwezi kukiona.
But one of the purposes of meeting together
Lakini kwa ujumla wa kusudi la kukutana mahali pamoja
is that which we share together as a body
ni kile ambacho tunashirikisha pamoja kama mwili
becomes reality
kinatokea kuwa ni halisia kule nyumbani, kule kazini kwako, hata shuleni, kila mahali.
at home, at work, at school, everywhere. Bwana asifiwe. But it's the great grace of God that He presences Himself when His people meet together.
Lakini ile neema ya Mungu anayoiwakilisha yeye mwenyewe kwa watu ambapo wanakusanyika pamoja.
And if you have been listening to the talks,
Na kama umekuwa ukisikiliza mazungumzo,
you will have recognized that I have one message,
utakuwa umegundua kwamba ninayo ujumbe mmoja tu, na ujumbe huo ni Yesu Kristo.
and that is Jesus Christ. That is my one message.
Hiyo ndio ujumbe wangu mmoja.
There's nothing outside of Jesus Christ.
Hakuna kingine nje ya Yesu Kristo.
You can read the whole Old Testament.
Unaweza kusoma yote Agano lote la Kale, na inazungumza kuhusu nini basi?
And what does it speak about? It speaks about Jesus Christ, about what He has done.
Inazungumza kuhusu habari ya Yesu, kuhusu kile ambacho amekifanya.
I remember when I was baptized in the Spirit, I opened this book.
Ninakumbuka nilipobatizwa kwa Roho Mtakatifu, nikawa nimefungua Biblia hii,
It was like someone turned the light on.
ikawa kama vile mtu fulani ameniwashia taa.
I read and read and read the New Testament.
Nikasoma, nikasoma, nikasoma Agano Jipya, nikasoma.
I spent hours reading the New Testament.
Nilitumia masaa kusoma Agano Jipya.
I was at university.
Nikawa niko chuo kikuu.
I had just been converted, just been filled with the Spirit.
Nimekuwa tu muda si mrefu nikawa nimekwisha kujazwa na Roho Mtakatifu.
And as a university student, I had lots of time.
Kama mwanafunzi wa chuo kikuu nikawa nina mambo, nikawa nina muda mwingi, na nikawa nautumia huo muda mwingi kusoma Biblia hii.
And I used lots of time to read this book. Sometimes I couldn't put it down.
Wakati mwingine sikuweza hata kuiachia chini.
This might not sound very nice, but I took it with me to the toilet.
Hii pengine haiwezi kusikika vizuri kwako, lakini mimi nimeichukua hii mpaka kwenye chumba cha choo, kwa sababu Mungu alikuwa anaongea na mimi.
Because God was speaking. It was God's word speaking to me.
Mungu ilikuwa ni maneno ya Mungu yanaongea na mimi.
That's why I say to people,
Ndio maana nawaambia watu,
Ota, ota, neno la Mungu.
oh, yes, okay. Ndio maana nawaambia watu, ota neno la Mungu, kuota kama moto vile,
You say ota moto? Ota moto. You want to take the warmth into yourself.
kwa sababu unataka kuchukua kale kajoto kaingie ndani yako wewe.
And what I've been saying,
Kwa hiyo kile ninachokuwa nikisema, kuwa pamoja na Yesu Kristo, kusoma maneno yake,
being with Christ, reading His word, this is a matter of kuota Mungu, kuota Yesu.
hiyo sasa ni jambo lina kufanya hivyo ni sawasawa na kumwota Mungu, kuota Yesu.
To eat Jesus, to drink Jesus.
Mwite, mle Yesu, mnywe Yesu.
And I spent a lot of time in the New Testament.
Kwa hiyo nikawa nimetumia muda mwingi katika Agano Jipya,
And then I thought I must start reading the Old Testament.
na nikamwambia lazima nianze kusoma Agano Jipya.
And I read Exodus
Nikawa nimesoma sasa Agano la Kale ile Kutoka, na baadaye kuona habari za mwana kondoo, kuona habari za mto, kuona kuhusu watu wengi wanaokusanyika,
and the lamb and the doorposts and the Red Sea and the pillar of cloud. And nobody had to teach me.
na hakukuhitaji mtu fulani kunifundisha mimi.
Bwana asifiwe. No one had to teach me.
Hakuna mmoja angepaswa kunifundisha, kwa sababu unao upako kutoka kwa Mungu.
You have an anointing from God. If you are born of God, there is an anointing in you which you must treasure
Kama wewe umezaliwa mara ya pili na Mungu, kuna upako wa Mungu ndani yako ambapo unauhitaji kuuhifadhi kama hazina, na utazame zaidi
and look after. And that anointing teaches you all things.
na utunze, kwa sababu ule upako unakufundisha wewe mambo yote.
And it taught me Jesus, his blood, the doorposts, the lamb, the Passover.
Na ilinifundisha mimi Yesu Kristo, damu yake na yale milango yale na mwana kondoo, ile Pasaka, vyote vilikuwa wazi tu, vyote vilikuwa wazi kwangu.
It was all clear, all clear, immediately clear.
Mara moja ilikuwa wazi kabisa kwangu.
Bwana asifiwe. What is the name of Jesus?
Sasa jina la Yesu ni lipi?
I am
Yeye anaitwa mimi niko.
Alpha
Mimi ni Alpha
and Omega,
na Omega,
the beginning
mwanzo
and the end.
na mwisho.
He is everything.
Yeye ni kila kitu.
Why was the law given?
Kwa nini sasa sheria ilitolewa?
To bring us to Christ.
Ilitolewa kwa ajili ya kutuleta sisi kwa Yesu Kristo.
Sio ndio jamani? Galatians chapter 3.
Iko katika Wagalatia sura ya 3.
The whole purpose of everything that God has done
Kusudi lolote ambalo Mungu amelifanya
is to bring us to Christ.
ilikuwa ni kutuleta sisi, kutusogeza sisi kwa Yesu, na kama nilivyosema jana, kutuweka sisi ndani ya Yesu Kristo na kumweka Yesu ndani yetu sisi.
And as I said yesterday, to put us in Christ and to put Christ in us. Not just to believe in him.
Sio tu kumkubalia yeye, kumwamini yeye.
As I said yesterday, the great test is
Kama nilivyosema jana, ule ushuhuda mkuu ni huu, sio tu kile unachokiamini, ile ujasiri tulionao katika siku ile, siku ile ya hukumu ni hii ya kwamba kama vile yeye Yesu alivyo kulingana na tabia yake,
not what you believe. Our confidence in that day, in the day of judgment, is that as he is, according to his nature, so are we in this world.
na sisi ndivyo tulivyo katika dunia hii, sio katika dunia ijayo.
Not in the next world. Don't you wait till the next world to be changed.
Usingoje dunia inayokuja ili uweze kubadilika.
Don't you wait till the next world
Usingojee dunia inayofuatia ili kuwa huru kutokana na dhambi.
to be free from sin. Bwana asifiwe.
Amen.
Don't wait till the next world to be free from sin.
Usingojee dunia inayokuja ili uwe huru kutokana na dhambi.
He died to make us free from sin.
Yeye alikufa ili kutufanya sisi tuwe huru kutokana na dhambi.
I spoke about this yesterday.
Niliongea jambo hili jana kwamba ukuu wa wokovu wetu, sababu ya kifo chake, sababu ya ufufuo wake, hii kwa sababu ya kuweka uzima wake ndani yetu sisi.
The greatness of our salvation, the reason of his death, the reason of his resurrection is to put his very life in us. The beginning, the end, everything in between.
Mwanzoni, mwisho, kila kitu cha hapa katikati ni Yesu.
Jesus. So Paul says in 2 Corinthians chapter 2,
Sasa Mtume Paulo anasema katika Wakorinto wa pili sura ya pili. Wakorinto wa pili sura ya pili. Yes.
now thanks be unto, oh, verse 14.
Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 14.
Now thanks be unto God,
Ila Mungu ashukuriwe
who always causes us to triumph in Christ
anayetushangilia daima katika Kristo
and makes manifest the aroma of his knowledge by us in every place.
na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye katika mahali kwa kazi zetu.
Verse 15.
Mstari ule wa 15.
For we are unto God a sweet savor of Christ.
Kwa maana sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu.
Tunaelewa? Jesus died for this.
Kwa hiyo Yesu alikufa kwa ajili hiyo, Mungu akamtoa mwanaye.
God gave his son. God stopped Abraham.
Mungu akamsimamisha Ibrahimu
to offer his son.
asimtoe mwanaye kuwa dhabihu.
Abraham said to his son,
Ibrahimu akamwambia mwanaye, alimwambia mwanaye Mungu atatoa dhabihu.
God shall provide a sacrifice. And when he said that, he didn't realize he was prophesying the death of Jesus Christ at Calvary.
Na aliposema hayo, yeye hakujua kwamba anatoa unabii kuhusu Yesu Kristo pale Kalvari.
And God offered his son at Calvary
Na Mungu akamtoa mwanaye pale Kalvari
that he should have many more sons.
ili kwamba apate kuwa na watoto wengi zaidi,
To be, as Hebrews 2 tells us,
kama vile Waebrania wa pili inavyotuambia, kuwaleta wengi watoto wake, kuwaleta watoto wake wengi katika utukufu.
to bring many sons to glory. And if you read all of the Hebrews,
Na kama utasoma Ibrania yote,
he's not talking about the next world.
haongelei kuhusu dunia inayokuja, anaongelea kuhusu dunia hii tunayoishi.
He's talking about now. In our spiritual experience of the Lord,
Katika uzoefu wa Roho Mtakatifu ndani ya Bwana, tunapaswa kuingia mahali ambapo hakuna aliyeruhusiwa kuingia, mahali ambapo patakatifu pa patakatifu,
we are to enter where no one else could enter, into the holiest of holies, where incense
ambapo zile harufu manukato
was offered before God.
yalitolewa mbele za Mungu.
What's the incense?
Hizo incense, hayo manukato ni kitu gani?
Incense, manukato? Here he tells us
Hapa sasa anatuambia,
it's Christ.
anasema yale manukato ni Kristo.
My life,
Maisha yangu
take it seriously.
yanachukua kwa kudhamiria kabisa.
It's not just a teaching from the Bible.
Si tu kwamba haya ni mafundisho ya kutoka kwenye Biblia.
Jesus died.
Yesu alikufa, Mungu alimtoa mwanaye ili afe, ili kuiweka kweli hii ndani yako wewe na ndani yangu mimi,
God gave his son to die to make this true in you and in me, that I should be aroma
na ili kwamba mimi nipate kuwa harufu ya Yesu Kristo,
of Christ first to God,
harufu ya Yesu Kristo kwanza kwa Mungu
at home
huko nyumbani ninavyoishi, nikiwa na mke wangu nyumbani.
with my wife. Someone might say,
Mtu mwingine anaweza akasema,
my wife is difficult.
anaweza kusema, mke wangu ni mkorofi, mgumu.
So what?
Sasa iweje? Ikoje?
So what?
Sasa tufanyeje?
Sio mimi ninayeishi, tunaimba. This is real.
Hiyo ni kweli, ni halisia.
In England, in Europe,
Huko Ulaya, Uingereza,
because teaching is being watered down,
kwa sababu mafundisho sasa yanalainishwa, yanakuwa yanapotea maana yake
among Christians,
kati ya Wakristo, katikati yao, kwa sababu mume anamwacha mkewe.
the husband leaves the wife. Why? Because of adultery?
Je, anamwacha kwa sababu ya uzinzi au zinaa?
No, not at all.
Hapana, hapana, sio, hamna kitu kama hicho.
Nothing like that. She's difficult to live with.
Yeye anasema mimi ananishinda kuishi naye,
Yeye ni ngumu kuishi naye. And he divorces her.
na kisha anampa taraka, anamwacha.
What is happening?
Kunatokea nini?
For me,
Kwangu mimi
I cannot leave my wife
siwezi kumwacha mke wangu
without leaving Jesus Christ.
pasipo kwanza kuanza kumwacha Yesu.
For me, it's simple.
Hiyo kwangu ni nyepesi, ni rahisi, ni rahisi tu.
It's simple. The Bible says he gives grace upon grace, upon grace, upon grace, upon grace, upon grace.
Biblia inasema kwamba yeye anatoa neema juu ya neema, juu ya neema, juu ya neema, juu ya neema, juu ya neema.
Do we believe this?
Je, tunakubali, tunaamini hilo?
Do we receive this?
Je, tunaipokea hiyo?
To leave my wife,
Kumwacha mke wangu,
she's a Christian, of course. To leave my wife is to deny my faith.
kumwacha mke wangu ni kuikana imani yangu.
We are to be an aroma of Christ.
Sisi tunapaswa kuwa ni harufu ya Yesu Kristo.
What is the difficulty?
Sasa ugumu ni nini?
We don't want to die.
Ni kwa sababu hatutaki kufa.
Si ndio jamani? This is the only problem.
Hiyo ndio tatizo lenyewe.
Life is full of difficulties.
Maisha yako na mambo magumu sana kufanya.
The difficulties are meant to produce the aroma of Jesus Christ in you and in me.
Yako na magumu kutoa au ile harufu ya Yesu Kristo ndani yako na ndani yangu mimi.
Us. Oh, my husband is difficult.
Au mwingine anasema, oh, mume wangu mgumu sana.
So what?
Sasa iweje?
It's serious, isn't it?
Ni mambo ya.
You know, we can sing wonderfully
Unajua tunaweza tukaimba kwa ajabu sana, lakini na kutoa tabia fulani na tukawa na tabia kama vile Yesu hakuwahi kuishi.
and then behave like Jesus doesn't exist. Bwana asifiwe.
Amen.
We have to die to ourselves.
Tunapaswa kufa. Kufa sisi wenyewe binafsi.
You can read what I wrote on Sio Sawa.
Unaweza kusoma habari hizi katika kile makala ile iliyoandika sio sawa.
As I said, we have no rights.
Kama nilivyosema, hatuna haki.
We have no rights.
Hatuna haki yetu wenyewe.
If someone says something wrong, does something bad,
Kama mtu fulani amesema kitu fulani kibaya kwako,
go to Christ.
wewe nenda kwa Yesu.
Never speak in anger,
Wala usizungumze ndani ya hasira, usiseme katika hasira,
because you will not speak the right thing.
kwa sababu kipindi hicho hutasema kitu cha kweli.
In anger, you will not see clearly.
Ndani ya hasira hutaona kweli.
If I feel something at home and I feel to get angry, I know I must keep quiet.
Kama mimi najisikia kitu fulani nyumbani na najisikia kupata hasira, basi pale ndipo ninapojua kwamba napaswa kunyamaza, na kisha mwenyewe nakwenda mbele za Bwana kunihusu mimi, kuhusu ile hali yangu mwenyewe.
And I go to the Lord. About me, about my reaction. The problem is not the problem.
Tatizo pale sio tatizo.
The problem is my reaction.
Tatizo ile hali yangu,
The reaction to the problem.
yale tatizo, hali yangu ndiyo inakwenda kwenye lile tatizo.
Tafsiri okay? Unaelewa? The problem is not the problem.
Tatizo sio tatizo.
What I think and do in response to the problem,
Jinsi ninavyofikiri na kufanya kulingana na lile tatizo, hiyo ndiko liliko tatizo.
this is where the problem is. Will I die
Je, nitakufa?
to myself, to my rights, to my self-pity?
Nitakufa mwenyewe? Nitakufa kwa haki zangu mwenyewe? Nitakufa kwa kujihurumia mwenyewe?
Will I die to sio sawa?
Je, mimi nitakufa mwenyewe au
Sio sawa.
au nitakufa kwa sababu ya sio sawa?
No, you die to the idea it's not right.
Unakufa kwenye wazo la kutokuwa na haki.
Unaelewa? And people continue to have problems in their marriages because they will not go to Christ and bow the knee to Him.
Na watu wanaendelea kuwa na matatizo kwenye ndoa zao kwa sababu hawapendi kwenda mbele za Yesu na kupiga magoti.
They will not. Give me grace, Lord.
Unakusema pale ukipiga magoti, nipe neema Bwana.
He gives more grace.
Yeye anatoa neema zaidi, anatoa upendo zaidi.
He gives more love. So after 20, 30 years,
Kwa hiyo baada ya miaka 20, 23,
if you have a wife, you love your wife more than you did at the beginning.
kama unaye mke, unampenda mke wako zaidi kuliko mlivyoanza kuchumbiana huko.
This is the love of God.
Huo ndio upendo wa Mungu.
Of his kingdom there shall be no end.
Katika ufalme wake kutakuwa hakuna mwisho.
His kingdom increases.
Katika ufalme wake unaendelea, unazidi.
Love always increases.
Upendo mara zote unazidi, unaongezeka,
Love bears fruit.
kwa sababu upendo unazaa matunda.
If we dwell in love, our love will grow,
Kama tutaishi ndani ya upendo, basi upendo wetu utakuwa unaongezeka, unakuwa, wala hautapata baridi.
not get cold. We are unto God a sweet Aroma of Jesus Christ.
Sisi hapa tuko kwa Mungu kama vile manukato mazuri ya Yesu Kristo kwake Mungu.
Like I said yesterday, it was the worst experience I've ever had with a person.
Kama nilivyosema jana, ilikuwa ni mauzoefu wa magharibi huko ambao sijawahi kuuona.
They said terrible things to me.
Wao wanasema mambo ya kutisha kabisa.
And when they left, I could have got angry.
Ni wanapoacha ningeweza kupata hasira, ningeweza kupata kujituliza maumivu yangu mwenyewe, lakini mara moja nilienda kifudifudi kwenye sakafu.
I could have tried to nurse my hurts. But immediately I went flat on the floor. The problem was not the real problem.
Ile tatizo lilikuwa sio tatizo halisia, lakini ni moyo wangu, mahali ndipo jibu lilipo.
My heart. That's where the answer is. And I got on the floor and I said, now, Lord, an aroma of Christ.
Na mimi nikaenda kifudifudi kwenye, na nikamwambia Bwana, sasa mimi ni manukato ya Kristo, mimi ni manukato ya Kristo pekee pekee, Yesu Kristo pekee.
An aroma, only Christ, only Christ. And God did a miracle.
Na Mungu akafanya miujiza.
The problem is not the problem.
Tatizo sio tatizo.
The problem is not my wife.
Tatizo pale sio mke wangu, wala tatizo sio mume.
The problem is not the husband. The problem is here, only here, only here, in the heart.
Tatizo liko hapa, hapa tu, ni hapa, lipo hapa, liko hapa ndani ya moyo, moyo wangu.
My heart. That's why he says,
Ndio maana anasema
do everything without complaining.
fanya vyote pasipo manunguniko.
Bwana asifiwe. He says in verse 14,
Anasema katika ile mstari wa 14,
now thanks be unto God, who always causes us to triumph.
anasema ila Mungu ashukuriwe anayetushangilia daima katika Kristo.
In Christ, indeed, in Christ.
Katika Kristo.
Verse 15, for we are unto God a sweet savor of Christ,
Na mstari wa 15, kwa maana sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu, na kwa wale waliookolewa na katika wale wanaopotea,
in them that are saved and in them that perish. In the church, at home, also at work,
katika kanisa, nyumbani, hata kazini,
in the marketplace.
kule sokoni unapokwenda.
So also I don't understand.
Vile vile sielewi,
I was up in Iringa region,
nilikuwa huko katika mkoa wa Iringa.
and in the church, people are nice to each other.
Unapowakuta washirika wako kanisani, unaona watu wazuri wanapendana.
And I went with this, he was an elder mchungaji,
Na niliwahi kutoka sasa pale kanisani na mzee mmoja wa kanisa pale,
and to buy some clothes.
nikawa nimeenda naye mahali kununua nguo.
Not for me, but for other people.
Nguo zile sio zangu, zilikuwa za watu fulani pale kanisani.
And then I was surprised.
Na bado nikashangaa sana.
He spoke to the seller in a rough way.
Akawa yeye tulipofika dukani anaongea maneno magumu kwa yule muuzaji.
No, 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 not that. The other one. No, no, no.
Wakawa wanavutana, pana pana, sio hiyo, nataka hii hapa.
I was a little bit shocked.
Nikawa kidogo nimeshtuka.
And James says, these things should not be.
Na Yakobo anasema mambo haya yasiwe hivyo, yasiwe hivyo kwangu wala yasiwe hivyo kwako.
Shouldn't be in me. Shouldn't be in you. Whether you are preaching the gospel with the words or not,
Hata labda unapokuwa unahubiri Injili kwa kutumia maneno au hapana, ndugu zangu wanaume na wanawake, malaika wanaangalia.
my brother and sister, angels are looking to see how we behave.
Tuangalia namna tunavyojiheshimu.
The Bible says the angels wondered what God has done
Biblia inasema malaika wanashangaa kile kitu Mungu alichokifanya kupitia wokovu.
through this salvation. Heaven is looking,
Mbingu zinatazama,
waiting
inangoja,
for the sweet aroma of Jesus Christ.
inangoja ile harufu ya manukato ya Yesu Kristo
In the church, at home, in the market,
huko ndani ya kanisa, nyumbani, huko sokoni tunapoenda,
at school, at college.
mashuleni, chuoni.
Whoever it is, the same aroma.
Mahali popote ambapo papo, ile harufu ni ile ile.
What aroma?
Harufu ni nini?
Of Jesus Christ.
Ya ile ya Yesu Kristo.
Bwana asifiwe. He's wonderful.
Yeye ni wa ajabu.
As I said,
Kama nilivyosema,
I could only leave my wife
ningeweza kumwacha mke wangu
if I turn my back on Jesus Christ.
mpaka pale tu nitakapokuwa nimempa mgongo Yesu Kristo, nitakapokuwa nimemkataa Yesu.
Other people deceive themselves in Europe.
Watu wengine wanajidanganya wenyewe kule Uingereza, Ulaya.
They divorce their husband or wife. These are Christians.
Hawa ni Wakristo, wanawaacha wake zao au waume zao.
And the issue is not sin.
Wala pale sababu kubwa sio ni dhambi.
They just say the other person is difficult to live with.
Wao wanadai tu kwamba mtu fulani ni mgumu kuishi naye.
And they deceive themselves.
Na kisha hapo wanajidanganya wenyewe.
Completely.
Wanajidanganya wenyewe kabisa.
They think they can continue to be Christians.
Wanafikiri baada ya kuachana wao wanaweza kuendelea kuwa Wakristo.
They think they are following the Lord still.
Wanafikiri baada ya kuachana wanaweza kuwa wanaendelea kumfuata Yesu.
The problem is pride.
Na tatizo pale ni kujiburi.
Kiburi. Bas. We will not humble ourselves.
Hatuwezi kujinyenyekeza wenyewe.
Hatuwezi. Sasa ni tafsiri pekee. We do not. If you say hatuwezi, ina maana huwezi kabisa.
Kabisa.
Si ndio?
We want.
Unaweza, unaweza, hutaki. Kwa kusudi. Kwa kusudi.
Ndio.
Unakataa kujinyenyekeza mbele ya Bwana.
Kujinyenyekeza.
Ni hii tu. Lord, I'm sorry.
Bwana, samahani.
This anger, this hardness, this bitterness.
Hii hasira, huu ugumu, hii uchungu, niokoe mimi Bwana, niokoe Bwana.
Save me, Lord. Save me. And he gives more grace.
Na kisha anakupa neema zaidi.
He gives more grace.
Anatoa neema zaidi.
And that which seemed such a big problem
Na hii na lile ambalo unaliona wewe kuwa ni tatizo kubwa, basi linasafishwa kabisa.
is washed away. He gives you new eyes.
Anakupa macho mapya na unaiona ile mazingira kwa hicho ndicho kitu cha kwanza.
You see the situation differently. That's the first thing. And then you have grace.
Na kisha unayo neema.
You see things clearly and you have grace to love, to forgive, or to say a word that you need to say.
Unaona mambo wazi na unayo neema kwa ajili ya upendo, kusamehe au kusema neno unalotaka kulisema.
The problem is only one.
Tatizo pale ni jambo moja, ni ile upendo wa kujifikiria mwenyewe.
Self-love. Self-love. We are unto God the aroma of Christ.
Tuko ndani ya Yesu Kristo kama manukato ya Yesu.
In those that are being saved and those who are perishing.
Kwa wale wanaookolewa na kwa wale pia wanaopotea.
This is just the introduction.
Hiyo tu ni utambulisho.
Now the next verse,
Na mstari sasa unaofuatia pale,
people have different opinions.
watu wamekuwa na mawazo tofauti.
It says to the one, we are, so he's talking about the saved and the perishing.
Sasa hapa anaongea kuhusu wale wanaopotea na wale wanaookolewa.
And he says, to the one we are the savor of death unto death.
Mstari wa 16 unasema, katika hao wa pili harufu ya mauti iletayo mauti.
Ya pili, hamna katika Biblia.
Ya Kiingereza.
Hii ni tafsiri. That's an interpretation by the translators. Maybe it's right, maybe it's wrong.
Yawezekana ni imekwenda vizuri wakati, au inawezekana imekosewa.
For example, I disagree with the translation.
Kwa mfano, hii tafsiri iliyoko kwenye Biblia ya Kiswahili iko tofauti.
But I might be wrong. But listen to my translation.
Lakini sikiliza sasa tafsiri ya Biblia yangu ya Kiingereza.
And to the other, the savor of life unto life.
Kwa wale wengine wanaookolewa ni mpaka katika uzima.
Now I prefer this aroma of death unto death
Na mimi napendelea hii harufu ya manukato hata katika kifo iwe katika watu waliookolewa.
is among the saved. Look at her.
Hebu Luka
Angalia yule.
mwangalie yule dada pale.
That person spoke very rudely to her,
Yule mtu alizungumza mambo ya mabaya sana kwake, vibaya sana kwake,
and she showed just She showed such peace
Lakini bado ingawa alishambuliwa kwa maneno, lakini anaonekana bado ana amani tu, na kisha ana neema ya ajabu, wala hakurudisha kwa hasira.
and showed grace. She didn't react angrily. She shows that she has died to herself.
Inaonyesha kwamba yeye amejifiria mwenyewe, amejifia kwa ajili ya dhambi.
Death to sin. Unaelewa? It encourages other Christians not to live to themselves.
Na ile inavyokuwa vile inawatia moyo washirika wengine wasijihurumie wenyewe.
I want to follow love. I want to follow grace.
Napenda kufuata upendo, napenda kufuata neema, na hii ndio mimi mwenyewe, na kujipenda mwenyewe.
And not myself and love of myself. Unaelewa? And for the unsaved, for the perishing,
Na kwa wale ambao hawajaokolewa, wale wanaopotea, wanaiona uzima, wanaona nuru ya Yesu Kristo ndani yetu, na kisha ile nuru inawaalika wao waingie katika wokovu.
they see life. The life of Christ in us. And it invites them to salvation. That's how I like to understand that verse.
Hivyo ndivyo ninavyopenda kuuelewa mstari huu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Christ in us,
Yesu Kristo ndani yetu ni harufu ya katika Mungu.
the aroma unto God, whatever we do.
Kwa vyovyote, kwa chochote tunachokifanya.
And the topic for these few days
Na ujumbe kuhusiana na siku hizi chache
is to do with the call of the Lord
inahusiana na wito wa Mungu na kumtumikia Mungu.
and serving the Lord. And yesterday and today, I want to present you with an unavoidable foundation.
Na jana na leo ninataka kueleza mambo yasiyozuilika, msingi usiozuilika.
Paul suffered many things.
Paulo alipata matatizo ya mambo mengi sana.
What came out of him?
Sasa kilichokuwa kinatoka kwake ni kitu gani?
Christ came out of him.
Lakini Yesu ndo alikuwa anajitokeza kwake.
So if you kick me, yeah, but give me a little kick, yes.
Sasa hiyo mimi ukinipiga mimi, no, I break your leg.
No, okay, all right, I'll break my leg. I said a little kick. So if he kicks me,
Kama mtu atatokea amenipiga mimi mteke,
Christ is to come out as an aroma to God.
basi kwa huyu aliyepigwa anatakiwa kumtoa Yesu Kristo kama manukato, kama nimefanya nilivyosema siku mbili zilizopita.
Like I said 2 days ago. Bwana asifiwe. Whether we are called to something particular or not,
Au kama tumeitwa kwa jambo fulani maalum au kama hatujaitwa.
this is the calling for each one.
Huyu ndio wito kwa ajili ya kila mmoja.
And it's indispensable.
Indispensable.
We have to have it.
Ni lazima tuwe nao.
If we go to Ephesians
Tunapokwenda katika Waefeso,
chapter 5,
Efeso sura ya 5. Efeso sura ya 5.
verse 1, be ye therefore followers of God
Hivyo mfuateni Mungu
as dear children,
kama watoto wanaopendwa,
and walk in love,
mkaenende katika upendo
as Christ also has loved us,
kama Kristo naye alivyowapenda ninyi,
and has given himself for us an offering and a sacrifice to God
na akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu
for a sweet-smelling savour.
kuwa harufu ya manukato.
Please notice here,
Tafadhali hebu angalia hapo.
as with Christ,
Kama vile ilivyo kwa Kristo, basi hivyo hivyo na kwetu sisi.
so with us. Please notice,
Tafadhali hebu gundua pale.
it does not say Christ gave himself to us
Pale haisemwi kwamba Yesu Kristo alijitoa mwenyewe kwetu sisi
for God, for God.
kwa ajili ya Mungu, bali
It says he gave himself to God
anasema alijitoa yeye mwenyewe kwa Mungu kwa ajili yetu sisi.
for us. He gave himself to God for us.
Alijitoa mwenyewe kwa Mungu kwa ajili yetu sisi.
In the year about 1995,
Kwa mwaka kama wa 1995 mimi nilikuwa huko Iringa,
I was in Iringa, and Someone heard me speaking,
Mtu mmoja aliwahi kunisikia mimi, na huyu mtu alikuwa ni mtu Mmasai, alinisikia nasema,
and he said, he was a Maasai man. And he said, I will take you around to the churches.
akasema nitakuchukua kukutembeza kwenye makanisa.
And he said to me, you have a vision for Tanzania.
Na kisha akaniambia, akasema unayo maono kwa Tanzania.
I didn't know what he was talking about.
Nilikuwa pale simuelewi anachokisema.
I knew what he was talking about.
Nilijua anachosema.
I said, I don't have a vision for Tanzania.
Nikamwambia mimi sina vision, sina maono ya Tanzania.
This is the new language
Hiyo sasa ni lugha mpya.
among Christians.
Tena iko ndani ya Wakristo wengi.
For the last 30 years,
Kwamba na miaka 30 hivi unaona unapata television,
you have to have a vision. You have to have a vision.
unahitaji kuona maono.
Lazima uwe na maono, ndio. Sio television.
Okay.
Bwana asifiwe.
Amen.
I didn't have a vision for Tanzania.
Nilikuwa sina maono kwa ajili ya Tanzania.
Jesus said, something is happening today.
Yesu alisema kitu fulani kinatokea siku ya leo.
Christ is being replaced with human enthusiasm.
Yesu Kristo anabadilishwa na mafikra za wanadamu.
And very enthusiastic people
Na hawa wanadamu wenye mafikra ya namna hiyo wanafikiri wana maono, wanajitoa wenyewe kwa watu kwa ajili ya Mungu.
who think they have a vision are giving themselves to people for God. Can you see the difference?
Unaiona hapa tofauti sijui.
Jesus did not do that.
Yesu hakufanya hivyo.
Jesus didn't say to the Father, oh, Father, I have a passion for these lost souls.
Yesu hakusema kwa Baba au kwa Baba. Hakusema kwa Baba kwamba Baba, ninayo huruma kwa ajili ya watu hawa wanaopotea.
Can you translate passion?
Huruma
It's a very popular word.
ni neno ambalo limeenea sana.
Yes, the people in the world use it, and now Christians are using it.
Watu wa dunia wanalitumia na kisha watu wa Kristo wanalitumia.
They use it for business, and now Christians are starting to use it.
Wanalitumia hilo neno kwa biashara na bado Wakristo nao wanalitumia.
I have a passion for shauku, yeah, shauku, for souls.
Wanasema ninayo shauku kwa ajili ya roho.
Jesus Christ did not say to the Father, Father, I'm impatient.
Yesu Kristo hakusema kwa Baba, mimi niko na shauku,
I have this vision of planting churches all around the world.
ninayo maono haya, ninaona maono haya kuhudumia kanisa kwa dunia nzima.
We laugh.
Tunapenda, ninataka kulia, moyo wangu unaumia, moyo wangu unaumia.
I want to cry. My heart is breaking. My heart is breaking. It's not Christ.
Sio Kristo, hiyo ni watu wanambadilisha Yesu Kristo.
It's man replacing Christ. Christ did not say to the Father, oh, Father, let me go.
Yesu hakusema hivyo kwa Baba.
Yeah, let me go.
Hakusema Baba, wacha niende, wacha niende.
It's like a blasphemy.
Ni kama laana laana hivi.
Lana kufukuru?
Kama kufuru.
Kufuru. Kama shauku yangu inaweza kujiinua juu ya pendo ya Mungu. Jesus Christ said, oh, what I just said was as if my passion should exalt itself against the love of God.
Yesu Kristo alisema. Alisema upendo, shauku.
No, I did that for the tape.
Okay. Haya, sawa.
Jesus said,
Yesu alisema
I can do nothing by myself.
siwezi kufanya chochote mimi mwenyewe.
He said more than this.
Alisema zaidi ya hayo,
I am not come of myself.
mimi sikuja hapa mimi mwenyewe.
I am not come of myself.
Sijaja mimi mwenyewe.
I am not come of myself.
Sijaja mimi mwenyewe.
This one verse destroys, cuts across a lot that is happening in the world today, in the Christian world.
Mstari huu mmoja tu unateketeza, unakata kabisa, unakata mambo mengi yanayotokea duniani katika ufalme wa Kikristo.
The desire for success and big churches
Tamaa zile za mafanikio katika makanisa makubwa makubwa yanabadilisha roho ya Mungu na roho ya Kristo pia.
is replacing the Spirit of God and the Spirit of Christ. I came not of myself.
Mimi sikuja mimi mwenyewe.
I told this Maasai man,
Nilimwambia huyu mtu wa Kimasai, nikamwambia sina maono kwa ajili ya Tanzania.
I have no vision for Tanzania. I love Tanzania.
Mimi naipenda Tanzania.
I love the people. I love the people of God here.
Nawapenda watu wa Tanzania. Nawapenda watu wa Mungu hapa.
God has put that in. I am. We had a brother in our church who came to Tanzania.
Tulikuwa na ndugu yetu kule kanisani kwetu ambaye alikuja huku Tanzania.
And he gave a report.
Na baadaye akawa anatoa taarifa na akasema, na mimi nikafikiri, oh, itakuwa ni nzuri
And I thought, oh, good. To hear something new.
kusikia jambo fulani, jambo fulani jipya.
But when I went home, my heart was convicted.
Basi lakini nilipokwenda nyumbani moyo wangu ulihukumiwa.
David, you don't go to church just to enjoy something new.
Ukawa unahukumiwa moyo wangu kwamba David, huendi kanisani kwa ajili ya kusikia kitu fulani kipya.
We are the body of Christ.
Sisi ni mwili wa Yesu Kristo.
This brother has gone to Tanzania.
Huyu ndugu amekwenda Tanzania, ameshirikisha mambo aliyoyaona kule Tanzania, na sisi tu mwili mmoja.
He has shared things about Tanzania. We are one body. So I decided to pray.
Basi nikaanza kumwomba Mungu.
I had no burden for Tanzania.
Nikawa sina mzigo kwa ajili ya Tanzania.
I just wanted to be a faithful part of the church, of the body of Christ.
Nilitaka tu niwe mtu mwaminifu nilikuwa tu nataka niwe mtu mwaminifu kama sehemu ya mwili wa Yesu Kristo.
So I prayed regularly for the work of God.
Kwa hiyo mara kwa mara niliombea mambo ya kazi ya Mungu.
And then,
Na baadaye
gradually, and then more and more, I felt I would be going to Tanzania.
taratibu na zaidi na zaidi nikajisikia kwamba nahitaji nitakuwa nakwenda Tanzania.
I didn't know why.
Sikujua kwa nini.
In 1991, in February,
Kwa mwaka wa
this
1991 Februari,
feeling was so strong,
hiyo kujisikia kukawa kumekuwa kukubwa sana.
I thought I could buy a ticket for September.
Nikasema labda ikifika Septemba ninunue ticket na kwenda Septemba niende huko.
I'm going in September. So I knew a big mchungaji here,
Kwa hiyo nilikuwa namfahamu mchungaji mmoja mkubwa,
but it's not my style
lakini huo ulikuwa sio mtindo wangu.
to write, "Dear Pastor, I feel God wants me to come to Tanzania to preach."
Haukuwa mtindo wangu wa kusema nimwandikie yule mchungaji mkubwa kule nimwambie, ndugu, najisikia nije Tanzania kuhubiri.
Najisikia aibu kabisa kufanya hivyo. So I waited.
Kwa hiyo nikasubiri.
And in June, this brother came to our house and he said, there's a problem in Tanzania.
Na ilipofika mwezi wa saba, huyu ndugu akaja nyumbani kwetu.
They have organized a conference of village churches.
Akasema kwamba kuna matatizo kule Tanzania, wameandaa mkutano kwa ajili ya makanisa mengi.
And the Mzungu has let them down.
Na yule mzungu alikuwa aende kule, amewaacha kwenda.
And he said to me, I don't know who else I can ask. Can you go in September to Tanzania?
Na akaniambia kwamba sasa sielewi nifanye nini, lakini je, unaweza ukaenda wewe mwezi Septemba?
I looked at my wife.
Nikamwangalia mke wangu.
She was pregnant.
Yeye mke wangu alikuwa amekuwa mjamzito.
And she said,
Yeye mama akaniambia, akasema unapaswa kwenda.
you have to go. That was a miracle.
Huo kwangu ulikuwa muujiza.
That was a miracle.
Ulikuwa muujiza.
So I came in 1991.
Kwa hiyo nikaja 1991
Because it was God
kwa sababu ilikuwa ni Mungu
leading someone like me to come and to share a little bit of Christ.
akiniongoza mtu kama vile mimi ili kuja huku na kushirikishiana mambo machache kuhusu Yesu.
I did not come of myself.
Mimi sikujileta mwenyewe,
I did have no vision.
wala sikuwa na maono yoyote,
I hope we will have time to look at that verse,
na ninatumaini kwamba tutakuwa na muda wa kuangalia mstari ule ambao unatumika vibaya sana katika nyakati za leo.
which is so misused today. Without a vision, the people perish.
Mstari ule unasema kwamba pasipo maono watu hupotea.
And with this verse from Proverbs
Na mstari huo inaotoka katika Methali
chapter 28 and verse 19,
sura ya 28 mstari wa 19.
they stir up people.
Mstari ule sasa watu wanawachochea watu kwamba uwe na maono, uwe na maono kutengeneza makanisa, kupanda makanisa.
You've got to have a vision. You've got to have a vision. Oh, to plant churches. What's the vision for your church? That's what they ask you.
Mtu anaweza kukuuliza maono yako nini kwa ajili ya kanisa lako?
What's the vision for your church?
Maono yako yepi?
Oh, I have faith for 50 new people every year.
Au ninayo imani ya kuwapata watu 15 kila mwaka.
Ni biashara, kama biashara. Ni nini? Is it a business?
Je, hiyo ni biashara?
Is the body of Christ some human organization?
Je, huu ni mwili wa Yesu Kristo? Wa mashirika ya kibinadamu?
The body of Christ is where his Spirit is and leads us to be as Christ in this world, to give ourselves to God for his people, for the world.
Huu ni mwili wa Kristo, mahali ambapo roho yake ipo na inatuongoza sisi kutufanya kuwa kama wa Yesu ndani ya ulimwengu huu na kujitoa sisi wenyewe kwa Mungu kwa ajili ya watu wake, kwa ajili ya dunia.
Bwana asifiwe.
Amen.
In America and Europe,
Huko Marekani na Ulaya mkazo mkubwa upo katika jumuiya, katika nchi.
the big emphasis is now on community. Community. We are here for the community.
Wanasema kwamba tuko hapa kwa ajili ya jumuiya,
And they are called community churches.
na mara nyingine makanisa yanaitwa makanisa ya jumuiya.
These are the Lord's people, generally,
Hawa ni watu wa Mungu, kwa ujumla ni watu wa Mungu, lakini ni hakika kabisa kuna
but it is very significant. There is a shift from what the Bible teaches and from what God wants to do to what man is doing.
kutoka katika mafundisho ya Biblia, kutoka kwenye lile ambalo Mungu anataka kufanya linaelekea kwa watu wanachotaka kifanyike.
In the West, what is big today is care for the community.
Hicho huko magharibi kitu wanashughulika sana na kutunza majamii.
It was in the world first.
Ilikuwa katika ulimwengu kwanza,
And churches, particularly in America,
na makanisa hasa hasa kule Marekani, huko Ulaya, huko Australia na South Africa.
Europe, Australia, South Africa, this is where the teachings are coming from.
Haya ndio mafundisho yanakotoka, yanatoka yanatembea ulimwengu mzima.
It's going around the world. Churches are becoming socially active.
Makanisa sasa yanakuwa kama makanisa ya kijumuiya, ya kijumuiya jumuiya.
Now, I help the poor,
Na mimi hapa nawasaidia watu maskini, lakini sicho ninachohubiri sasa.
but it's not what I preach. There's a big shift, and they are called community churches because they are giving themselves to the world for God.
Na pale sasa makanisa yale yanaitwa makanisa ya jumuiya, wanaondoka kutoka katika neno la Mungu, na kwa sababu wao wanajitoa wenyewe kwa Mungu, wanajitoa wenyewe kwa watu kwa ajili ya Mungu, wanapindua.
There's a big church, has big following around the world.
Kuna makanisa makubwa wana washirika wengi katika ulimwengu mzima,
And on their website, they have these words: the I Care Revolution.
na katika mitandao yao wanayo maneno haya, the I care.
I care. Mimi mwenyewe ninahurumia.
Anasema mimi najali.
Mimi mwenyewe ninayo huruma. This is significant.
Hiyo ndiyo halisia inavyokuwa.
They are replacing the love of God
Wanabadilisha upendo wa Mungu
with the passion, the shauku of man.
na wanabadilisha ile upendo wa Mungu na ushauku ya wanadamu.
And it is easier to get busy helping the community,
Na hii ni rahisi kuwa katika uko busy sana, kuwasaidia majamii huko, ukafikiria kwamba huo ndio upendo wa Mungu kuliko kumfuata Yesu Kristo na kujikana mwenyewe
thinking this is the love of God, than following Jesus Christ and denying yourself and being the aroma of Christ to God.
na kuwa wewe ni harufu ya mafuta ya Yesu Kristo kwa Mungu.
That is very short, but it is what is happening.
Hiyo ni kifupi sana, lakini ndivyo kinachotokea.
That's why Europe and America are sending very few missionaries today.
Ndio maana huko Europe, Ulaya na Marekani huwa wanatuma wamishonari wachache sana huku siku hizi.
Young Christians, even charismatic Pentecostal Christians,
Wakristo wale wachanga, hata wale charismatic, makanisa yale ya charismatic wanakuwa kama watu wa kidunia dunia hivi.
are becoming socially active. Christ, I came not of myself.
Yesu, sikuja mimi mwenyewe,
I came not of myself.
sikujileta mwenyewe.
Christ is being replaced with I.
Yesu anabadilishwa sasa, anabadilishwa na neno mimi.
Aya, kwa Kiingereza mimi ni neno I. Ni harufi moja.
Ndiyo, I.
I. Kama hii.
Kwa Kiswahili mimi.
Najua, najua. Lakini I.
Mimi.
Now what Calvary has done, it has crucified me.
Sasa kile ambacho kimefanywa na Calvary, yeye ule umimi umesulubiwa.
Me. The new movement is resurrecting me.
Lakini katika haya harakati hizi za mambo mapya zinafufua ule umimi.
So I have to share these things
Kwa hiyo nahitaji kushirikisha mambo haya kama tunakwenda kuongea juu ya kumtumikia Mungu,
if we're going to talk about serving the Lord, because undoubtedly it is coming and will come to Tanzania.
kwa sababu bila mashaka yoyote mambo haya yanaingia Tanzania.
The work of helping the community
Kazi za kusaidia jamii huko na kisha wanaiacha injili pembeni.
and leaving the gospel to the side. It is coming. It is coming.
Inakuja hiyo, inakuja.
So I have to share these things.
Kwa hiyo mimi napenda kushirikisha jambo hili, na hili ni Kristo, kwamba yeye ndiye aliyesulubiwa.
This is Christ and Him crucified. Christ is the power of God unto salvation.
Kristo ndiyo nguvu ya Mungu Baba katika wokovu.
It is a good time to stop.
Ni muda mzuri sasa, acha.
Mungu awabariki.